Soma Joel chapter 2 verse 11 kwa Kiswahili.
Bwana anatoa mshindo wa ngurumo
Anatoa mshindo wa ngurumo
mbele ya jeshi lake
mbele ya jeshi lake. Kumbukeni jeshi la Bwana ni nyinyi ambao huwa mnatii sauti yake. That is the army of the Lord.
of the Lord.
Tuendelee.
Majeshi yake hayana idadi,
Sasa jeshi lake halina idadi,
ni wenye nguvu nyingi wale ambao hutii agizo lake.
ni wenye nguvu nyingi wale ambao tii agizo lake.
Siku ya Bwana ni kuu,
Siku ya Bwana ni kuu la kutenda miujiza,
ni ya kutisha.
ni ya kutisha.
Ni nani anayeweza kuistahimili?
Sasa ni nani awezaye akaistahimili? Soma bii yake ya hiyo verse,
Hata sasa, asema Bwana.
yaani bii yake ya hiyo verse, katikati hapo wanasema 11, for his camp is very great, jeshi lake ni kuu mno. For strong is the one, anaye nguvu yule aifanyaye nini? Aitendaye, who executes the word of the Lord. Yule ambaye we practice neno lake Bwana. Hallelujah.
Amen.
Yule put in work, yule iweka kwa kazi neno lake Bwana, to execute his word is very strong. Praise the name of the Lord.
Amen.
So you cannot execute the word of the Lord without kuisoma na kuimeditate, ndio isink ndani ya moyo, utakuwa able to execute that word. Sasa hapa mwenye nguvu ni nani? Yule aitendaye neno lake Bwana.
Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Umeishikanisha hiyo neno. Haleluya. Soma 12.
Hata sasa, asema Bwana,
Hata sasa asema Bwana,
nirudieni kwa mioyo yenu yote,
nirudieni kwa mioyo yenu,
kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza.
Kwa kufunga na kuomboleza,
kwa kufunga na kuomboleza.
nirudieni kwa mioyo yenu.
Tuendelee. 13.
Rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu.
Rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu,
Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema na mwingi wa huruma,
mrudieni Bwana Mungu wenu. Neema na mwingi wa huruma, merciful, slow to anger
si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa upendo,
Ni mwingi wa upendo.
and of great kindness.
huona huruma,
Yeye huona huruma,
hujizuia kuleta maafa.
yeye hujizuia kuleta maafa. Bwana Yesu asifiwe.
Maafa.
Amen.
Yeye hujizuia kuleta maafa. He is God. Sasa hapa anatoa wito watu mrudie. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu anapoongea restoration, kitambo iwe restoration in a physical way, kuandaa mtu wa ndani wa mtu, the spiritual man, kwanza amrudie. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndio Baba naye aweze kurestore kile ambacho kililiwa na mandumandu, nzige na jeshi yote ambayo ilikula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aweze kurejesha kilicholiwa, kilichoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichonyang'anywa, ni lazima kwanza akufunze how to execute his word, ndio uweze kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Kama sauti yake inatoka kwa Mungu na mungurumo ni ya kutisha, kambi ya adui itatisika. Kama sisi ni jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha lazima tuwe na nguvu kama ilivyo baba yetu. Praise the name of the Lord. Haleluya kanisa.
Amen.
So lazima kwanza atatuita kwa kikao, atueleze neno lake, how powerful it is, na vile mwenye kuitenda vile atakuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio atuite sasa, hatuambie wanangu, nirudieni. Haleluya! Maana mlikuwa mmelalamika, mlikuwa mmesema nimewaacha. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yenu yalikuwa yameniondoka, mlikuwa mawazo yenu yameona ni kana kwamba sitawabariki. Haleluya! Ilihali mipango yangu kwenu ni mipango iliyo mema, ilihali ninawazia mema, ilihali nimepanga niwainue, lakini mawazoni mwenu, ndani mwenu munawaza nimewaacha. Praise the name of the Lord. Sasa anaanza kukuambia how strong it is kwa yule ambaye huexecute neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuita mwanangu, maana umetiwa jeraha na kukawia kwa vitu, maana umetiwa jeraha na ukawekwa unajisi na ukaandikwa uandiko. Praise the name of the Lord. Ya kwamba yeye sio mwamini wa haki, maana maandiko inasema kwenye kitabu cha Jude, you are accuser the devil. Praise the name of the Lord. Who accuse the brethren day and night. Hallelujah. So kunayo uandiko ambao ameandika, ambao wanaipresent katika ulimwengu wa roho, wanasema yeye si mwamini aliye imara. Already ashalalamika, already analia, anasema umemwacha. Praise the name of the Lord. So kuna unajisi ambaye already umetiwa, sasa anakuita mwanangu, nirudie. Praise the name of the Lord. Mwanangu nirudie, mwanangu njoo kwangu, kunirudie kwa kufunga, kwa kuomboleza. Praise the name of the Lord. Hata sasa asema Bwana, rudieni kwa mioyo yenu nirudieni, kwa kuomba na kuomboleza, nirudieni.
Kwa mioyo yenu.
Na hata sasa asema Bwana, eni kwa mioyo yenu, kwa kuomba na kuomboleza.
Nirudieni kwa mioyo.
Praise the name of the Lord. Sasa anawaita mumrudie kwa kuomboleza, kwa kufunga na kuomboleza. Hii kuomboleza, unaomboleza nini? Ya kwamba katika mawazo nilisema Baba umeniacha, nimeona umekawia. Haleluya! Sasa uweza wake na sauti yake mwenyewe. Sasa kamba inatingiza nini? Vilima. Kama sauti yake inatoa mgurumo, nami nilikuwa nimelalamika. Sasa unaanza kuomboleza na kutubu mbele zake. Haleluya kanisa. Sasa hapo restoration ndio hapo huanza, maana hukumu ile walikuwa wamekuandikia, ile ilikuwa imeweka vizuizi, sasa inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyakati za restoration zinaanza. Praise the name of the Lord, church. Bwana anawaita mumrudie. Umelia sana. Bwana Yesu asifiwe. Anataka umrudie kwa moyo. He is strong who executes.
Aitendaye neno lake Bwana, yeye ako na nguvu, yeye ako na ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ako na ushujaa, yeye anazo nguvu. Yule ambaye ulitenda neno lake Bwana ana nguvu nyingi, ana uweza mwingi, haitendaye kazi yake Mungu, haitendaye neno lake Bwana. Sasa anawaita mfanye nini? Umrudie. Sasa katika kufunga ambako anataja hapa, kuna kufunga ambao watu hufunga not because they want to go back to the Lord. They do fast ndiyo mambo yao yawe sawa.
Kuwe sawa.
Are we together?
Yes.
They are fasting not because of repentance. Praise the name of the Lord. They are fasting ndio Bwana unibariki kama vile ulibariki so and so. Na kwa maana mwili unao nguvu sana kuliko roho. Wanaweza wakararua nguo zao kuonyesha tuna funga. Unajua niko na siku ngapi? 5 sijakula. Nimekuwa
Nikiomba.
nikiomba nione Mungu kama atanitendea. Hii shida nimekaa nayo
Sana.
sana. Hii hali nataka iniondokee. Sema sasa, ukikutana na ule mpendwa huko kumefanya nini?
Kumekauka.
Nimefunga dry.
Ni maji.
Nimefunga dry siku 3 bila hata maji. Umekauka. Umekaa siku 3 hata sijaoga. Unasahau katika mwili, usipokunywa maji huko za kwamba kutaleta uvundo, maana ile maji iko ndani itaanza kutoka, na hakuna ingine kwa hiyo siku 3 ambayo umeongeza. Na percentage kubwa ya mwili ni maji. Praise the name of the Lord. So mumefanya maisha yenu kuyatesa, si kwa ajili ya Mungu, bali kusukuma ile hitaji. Praise the name of the Lord. Yani in other words, uliona kama hautajitesa. Yani uliona kana kwamba hautajitesa, Mungu hawezi akakubariki. Kulisahau ni baba yako na anakupenda kama mwana, na hauhitaji ujitese ndio katiwe penzi na baba yako. Hauhitaji ujitese ndio pewe urithi na baba yako. Praise the name of the Lord. Kunahitaji just, hallelujah, kuwe na ufahamu, huyu ni baba yangu, he is kind, ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyo vyake ni vyangu, mimi ni mwana kwa hiyo ufalme, mimi ni mrithi na Kristo, amenipa uwezo kuwa mwana wake. So sihitaji nifunge ndio nipate mali, bali nahitaji nifunge kwa ajili ya kutubu na kuombolezea mawazo yangu na dhambi zangu, maana niko duniani na macho imeona vitu mingi.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hiyo ndio nahitaji. Sasa watu wamefunga 40 days kanisa. Hallelujah. Ametoka pale dry fasting, umekauka. Huku kumekaa hivi. Unajua nishafunga hizo vitu. Najua zingine nahubirianga through experience. Huku kuna kauka, umeambiwa ama umesikia mhubiri mkuu akisema funga, omba, mambo yatatendeka. Praise the name of the Lord. Omba Ufunge, mambo yatatendeka. Sihitaji nifunge ndio nitoe pepo. Praise the name of the Lord. Mimi sihitaji niende nifunge ndio nije kuombea mpendo, hapana. It is a gift. Imekuwa trusted na Mungu na iko ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule kufunga na pako Baba anataka nitusonge karibu na yeye, tuomboleze yale ambayo tuliwaza kinyume na imani, tuomboleze mbele zake. Baba, hapa nilienda kando, nilikuona kana kwamba hautanibariki, sikukuhesabia haki. Sasa hiyo ndio inahitaji maombolezi, hiyo ndio inahitaji maombi ya kufunga. Hayo mengine, maandiko inasema tafuta ufalme kwanza, yale mengine yatakufuata. Praise the name of the Lord. Uliza jirani, unafunga ngapi? Kwa kuomba na kuomboleza, ni kwa mioyo. Naonanga hata huko tunaendanga milimani kuomba. Mtu anaamuka saa 9 ya usiku kuomba. Ukienda kusikia akiomba, maana si sauti masikio hayaambiwi wewe, hayaambiwi usisikie hiyo. Unapata mwingine anaomba akisema, "Hey, Baba, usiponitendea hii nitakuacha. Nitajua wewe si Mungu. Wewe ni upo udongo, utakufa." Yeye atabaki kwa Mungu. Hahitaji atende ndio awe Mungu. Yeye ni Mungu hata kama hajatenda. Praise the name of the Lord. Mwingine anaomba, "Hey, Baba, kwa jina la Yesu." Nimekwambia masikio ya mbingu isifanye nini? Sisikie. Haiambiwi sisikie, nasikia yote. Baba naomba saa 9 usiku, Baba naomba Bwana nisikie kwa jina la Yesu. Ninaomba yule anaongoza hiyo DCC awe na Mungu, akawe kiwete, awe kiwete, asiwe anasikizwa. Kwa hiyo DCC nataka mimi ndiwe kukuma kusumgu kukuma inaitwaje wapendwa? Mimi ndiye niwe kusema. Kwa hiyo DCC niwe nasikizwa. Kwa hiyo DCC nani saa 9 mochawi. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo ndio watu wanajipaka mavumbi. Sasa hii ya kuomboleza wanaambiwa hata si kwa kurarua manguo, hata si kwa kufanya nini, hata si kwa kujipaka mavumbi, bali ni kwa moyo munirudie, nami nitawarudia. Mwangalie, murarue moyo, uone ni wapi ambao nilienda kuomboa. Praise the name of the Lord. Maana 40 days ambazo ingine tunaomba, saba zingine tunafunga, bado mioyo iko na chuki. Haleluya kanisa, kuna mavao ambayo hatujalipa, kuna mambo mengi ambayo hatujafanya. Sasa tunaenda, Baba, nibariki na pikipiki, nibariki na hiyo gari, nataka hiyo DCC niwe kiongozi. Na ushirika na Mungu ana. Praise the name of the Lord. Ushirika hakuna. Sasa restoration haiwezi ikaja na that way. Itakuja by executing his word. Kwanza kufunga na uomboleze. Ni wapi ulilala bila ukulala, ukawa na mawazo mengi, ukaona umewachwa, ukaona Mungu amekusahau, ukaona sijui nini. Sasa hiyo ndio Bwana anataka urarue moyo. Ni nani unachukia? Ni lipi ambalo hujafanya? Turarue moyo kwa kufunga na uomboleze jambo hilo. Praise the name of the Lord. Restoration itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikingonga kidogo. Na hizo mahasira zote Alikuwa anasema, kunajua ni mimi nimeumbwa na ile moyo ya Petero. Si mnajua
Nasi.
alikata mtu masikio. Mimi nimeumbwa kama yeye. Anasahau Yesu alimwambia rudisha nini? Upanga. Praise the name of the Lord. Akasahau hiyo era, sio ile era wakati Roho Mtakatifu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Hii era ni ingine, ni uwe mpole kama njiwa na uwe mwerevu kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile Roho Bwana anataka restoration ni hii, rarua moyo kuone tabia kama hizo, kama bado uko nazo.
Amen.
Rarua moyo kuone ni nini, bado you are representative of the kingdom of God mbele ya wanadamu. Watu wanataka kuona Mungu kwako in character na kwa matendo. Sasa wewe ukisema wewe ndiye nani? Petero nakata watu masikio inaanguka, na ule mwizi amekatana pande ile. Where is the difference? Yule ametukana mwingine ile kubwa, na wewe pia uko hivyo. Sasa where is the difference?
Hakuna.
Sasa ni kurarua moyo. Once umerarua moyo na umwendee Baba kwa kutubu na kunyenyekea. Praise the name of the Lord. Sasa haya maandiko yatatimia kwako
Amen.
kwenye hiyo kitabu tu, verse number 23. Haya yatatimia kwako. Be glad then, you children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you, he will give you the former rain faithfully. Soma kwa Kiswahili 23.
Furahini
Furahini sasa ewe Sayuni,
enyi watu wa Sayuni, shangilieni katika Bwana Mungu wenu,
shangilia katika Bwana Mungu wako.
kwa kuwa amewapa mvua za vuli kwa kipimo.
Amewapa mvua za savuli, mvua za vuli, that is the former rain, ile mvua ya vuli, ile mvua ilikuwepo.
Vuli.
Praise the name of the Lord. Tuendelee
Kwa kipimo cha haki anawapelekea mvua nyingi,
sasa. Kwa kipimo cha haki kanawaletea baraka nyingi.
mvua ya vuli ya masika.
Mvua ile ya masika, the latter rain in the first month, ile anakujanga mwaka ukianza, tunavuna mwezi wa 4, wa 5, hapo wa 6. Praise the name of the Lord. Ile inakujanga na malenge huko Kambani, ile inakujanga na cowpeas. Praise the name of the Lord. Hiyo ya Januari hapo, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo baraka ya kwanza hiyo. Tuendelee.
Mvua ya vuli ya masika kama mwanzoni.
Kama mwanzoni ile ya masika, ile kule Kambani wanaitwa mvua ya mvua, yaani ile mvua ya pale Disemba. Mvua ni zile vitu zinatokanga usiku, watu wanakula. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo mvua inakujanga Disemba, nitawapa faithfully. Praise the name of the Lord. Nitawapa baraka ya mwanzo wa mwaka na nitawapa baraka ya mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo baraka zote nitawapa faithfully. The former rain, wakati ulipookoka kuna that fire ilikuwa ndani mwako, ulikuwa unaona Mungu atanibariki. Kulikuwa na mahadi mengi pale, ukiangalia katika neno unasikia moyo kunachemuka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Those are now the blessing. Sasa hii ndio utapata kama utararua moyo wako, restoration itakuja. Baraka ya kwanza utaipata, baraka ya mwisho wa mwaka utaipata tena faithfully. Haitanyesha iachie njiani. Kama utaona maaibu, kama utaona mateso, hautaona mahangaiko. Praise the name of the Lord. Maana anaye nguvu yule aitimizaye Neno lake Bwana. Sasa sauti ya Mungu ya ungurumo iko na uwezo wa kuangamiza ngurumo za kipepo, mikutano ya kipepo, pingamizi za kipepo, laana za kipepo, iko na uwezo wa kuziangamiza. Praise the name of the Lord.
Amen.
That is restoration.
Amen.
Tunaweza tangaza mwezi wa 9, a month of restoration, lakini kama hatutararua moyo tutaweka hata inaitwa revival, revival of restoration. Praise the name of the Lord. Tutaita hata wahubiri wakali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, kama utararua moyo, kama upendwa utararua moyo, utoe kiliko ndani, ukae vile neno linasema, it is not easy to receive the restoration ambaye tunatafuta kwa kuomba na kuomboleza
Nirudieni mioyo yenu,
kwa mioyo yenu. Hivi sasa asema Bwana.
nirudieni kwa mioyo yenu.
Kufunga hii mnafunganga na ile tunafunganga, maana hata mimi nishafanya nini?
Funga.
Nishafunga tena 40 days. Nikiwa pale Maria nikafunga 40 days.
Wow, amen.
Haleluya. Bwana niinue. Siku 7 bila maji huko ukakaa hivi. Nikitembea miguu inaisha nini?
Nguvu.
Inaisha nguvu. Nikaendelea na kula kadogo usiku. Nikaendelea. Nikaendelea. Nikamaliza 40. Siku ya 40 badala nipate good news, nikaambiwa landlord wangu mwenye alikuwa amenipatia baraka ameenda kuwa na Bwana. Saa ile miguu haina nini? Haina nguvu. Praise the name of the Lord. Why? Sikufunga nimuulize Bwana, hii kazi yako nifanye nini? Nikararua moyo, nikaangalia ni wapi nimeenda na kifua changu, naweza yote. Pepo inaniona inalia. Sikuangalia hiyo. Ndiye Bwana niinue kama soande. Bwana nitetee kama so and so. Thank God sikuimitate mtu. Praise the name of the Lord. I thank God sikuimitate hata mtu. May the Lord receive the glory. Hallelujah. Turarueni mioyo, tumrudie Mungu wetu. Tulipe vows zenye tumevao mbele zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rarua tu moyo kwa kuomboleza siku moja, siku mbili, hata utaenda sana. Haleluya. Kile moyo wako unatamani itafanyika kama siku za Mordekai. Mfalme hakulala, kitabu ikachukuliwa, matendo ikawekwa pale kando, ikaangaliwa ya Mordekai, ikaangaliwa ikapatikana na Mordekai aliokoa mfalme akitaka kuuawa na Bigthana na Tereshi na ule mwingine watatu. Mfalme akauliza, na huyo alilipwa nini? Akasemekana hakuna kitu, bado yeye ni watchman.
Praise the name of the Lord. Kuanzia siku hiyo jina ya Mordekai ikainuka katika ufalme wa Ahasuerus, ufalme ambao ulitoka South Africa ukaenda kuishia hapa Ethiopia. A watchman akawa gavana kwa hizo nchi zote, sio wa kaunti. Nchi zote za Afrika zikawa chini ya huyo ambaye alikuwa watchman. Praise the name of the Lord. Matendo pekee takafanya akaenda akafanyike a governor second to the king Ahasuerus. Praise the name of the Lord. Kitabu ikaangaliliwa wakati walikuwa Saika, ikaangaliliwa alikuwa analipa rent. Maana Mungu wetu is not poor. Haleluya. Anapitishanga watu wake katika maeneo fulani ndio aweze kuangalia, je, nikikupa mali utanitumikia? Can I trust you with the five things? Anakiangalia apate wewe ni mchoyo na yale madogo, kumepiga toka chapati na ile unga ndogo, jirani amegonga, umeiweka chini ya kitanda. Anaona huyu hata nikimsurprise na bando mzima, watoto wa hiyo area watakuwa na shida kubwa sana, watakuwa na kula harufu kwa gate kama jirani mmoja wa kwangu huko nyumba. Walikuwa wanaangalia mbuzi sikichinjwa, na anasimama hapo nje. Hai. No tu yuko nusaite. Yaani wana ajui watoto ni kama mbwa wameletwa hapo na harufu. Sasa hii utui anasema utui mezaa sana. Maana mtoto tu kwa hapo. Hizo mbuzi zitakaa kweli wapendwa? Lakini anakujaribu na madogo. Just aone. My son, can you be faithful with the little? Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa mwaminifu na haya madogo. For I am your God, Jehovah Jireh, your provider. Can you be trusted with the little? Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia moyo, anakuona yale madogo alikupatia kwanza, ndio haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa, mbingu inakaa inaangalia, inasema huyu tukimpatia mamilioni ya pesa ni kumpoteza, tutakuwa tumempoteza. Maana it is not easy kuchukua 100,000 na kuweka
Basha.
kwa bahasha. Ulijaribu elfu kuanzia 20 kwenda juu, sitasema ulijaribu. Sisi liongea sana, si kuna maswali uliniulizanga tu kwetu tunanue moyo dadangu. Sisi kuna maswali hapo tulijaribiana. Kwa nini sisi ilikuwa zinafanya nini? Sinaongea. Sasa kama wewe hukuzishinda huwezi kuwa trusted. Si ulitoa zaidi ya 28 kwenda. Praise the name of the Lord. Si ulitoa? Siliongea huko ndani. Sikaribu sikwambia hapana. Hii bwana, hii ni mingi. Ukilinganisha ile ulitoa siku hiyo na ile unatoanga ya malipo ya kawaida ile unatoanga pale dadangu, ukilinganisha hiyo na hii, gani iko na sauti kubwa? Gani hizo mbili ziko na sauti kubwa? Hii kidogo, si ni kweli? Hii kidogo ndio iko na sauti kidogo, hii kubwa iko na sauti kubwa. So the more you grow, Sauti inaongezeka, sauti inaongezeka, sauti inaongezeka. Sasa Mungu hutaka akujaribu na haya madogo ndio akuzoeshe. Praise the name of the Lord. Ndio uzoee, iendelee ikizoea, iendelee ikizoea. Sasa vile inaendelea ndio unaani point. This is a month, it is a season kanisa. Tumeingia season of restoration. Bwana akaniambia nikimaliza, hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kililiwa na mandumandu kama haikuwepo. Praise the name of the Lord. Nzige akalikula ile ilikuwepo. Sasa changamka tumalize. Pause kidogo viki. Bwana akawa ananiambia, mwanangu, ni season ya restoration, kurejesha ile mandumandu walikula, kile nzige walikula na kile nundu walikula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa ananiambia, baba, nundu hakula kitu ambacho haikuwepo, wala nzige haikula ile haikuwa, kumaanisha ilikuwepo na nzige akaiona na nzige akala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana akawa ananiambia, mwanangu, ambia watoto wangu ya kwamba kile hao nzige walikula, kile ambacho nilikuwa nimeanza katika maisha yao, nzige wa kiroho wakala, wakaweka uoga kwa mioyo yao, nitairejesha katika jina la Yesu. Nitarejesha ahadi zangu, kile mandumandu walikula, I will restore back. Kile wachawi waliiba, I will restore back. Kile walizuia, I will restore back. Kile mipango nilikuwa nayo, mandumandu akala, I will restore back in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Bwana anarejesha. Kilikuwa kimeanza kumea, kilikuwa imeanza kunawiri, imani ilikuwa imeanza kuruka ya kwamba hata kama naonekana chini, that's why I'm rich, that's why nitamiliki mandege, that's why nitamiliki mashamba. Sasa ikafika mahali wale adui wakala imani ukarudi kuwa zero. Sasa sema Bwana, praise the name of the Lord.
Nirudie.
Ninairejesha hiyo imani, inarejesha. Praise the name of the Lord. Kile walikula, I am going to restore. So I declare kuanzia mwezi huu wa 9, it is a restoration season. It is a restoration time. It is a restoration period. In the name of, pigia Yesu makofi mazuri.
Yes. Yeah.
It is a restoration season.
Amen.
It is a restoration season, church. Imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana, bayana ya mambo ambayo hata macho ya nyama haijawaiona, hata masikio kusikia. Mambo ambayo hayana ushuhuda na mtu mwingine, ni wewe pekee na Mungu mnaweza shuhudiana. Kuinua maskini ako pale mavumbini ana kiatu, akae pale na wafalme ale na wao. Hiyo hesabu iko na Mungu pekee. Wanadamu watasema hii haiwezekani. Sasa Baba wakati anaongea imani, anaongea na moyo wako, uwe na hakika, sio vile watu wanakuona. Kuwe na hakika, sio vile watu wanasema. Kuwe na hakika, sio vile watu wanakupimia, bali uwe na hakika ya yale muomba zote mwenye uweza na mamlaka ambaye atakutendea. Praise the name of the Lord. Najua naongea na mtu hapa, najua kuna mtu ananisikiza mahali. Hiyo ndio inaitwa imani. Mwenye ushuhuda wa imani ni wewe pekee. Praise the name of the Lord. Mtimizaji wa imani yule Mungu asionekana, asiyehesabu hesabu ya mwanadamu, asiyepima na kipimo cha mwanadamu, asiyedharau kama mwanadamu, ambaye huinua masikini na hesabu yake mwenyewe Kwa huyu mwenye mavumbini ni imani, awe na hakika Bwana atatenda, najua ataniinua, najua atanifikisha niendako, Baba atanitendea. Haleluya! That is the faith. Mtu mwenye uwezo wa kuzima masikio asisikie dunia inasema nini. Dunia itasema biashara yako inaanguka. Dunia itasema huduma hii inaenda chini. Dunia inasema hii familia inafika mwisho, lakini imani inasema nini? Hii kanisa itaenda mbali, hii biashara itaenda mbali, hii familia itanawiri. Hivyo ndivyo imani anasema. Praise the name of the Lord. Usiangalie hakika ya mambo na majirani vile wanakutazama na vile wanakupimia, but vile Mungu anavyokupimia. Yes, the last word. Yes. Yes, your word. Yes, your blessing. Sio vile watu wanakuangalia. Praise the name of the Lord. Sio vile vipimo ambavyo unapimiwa wakati mumeenda kwa vikao, wakati mumeenda kwa mambo ambayo yanatolewa sadaka kitu, watu wanakuangalia chini mpaka juu, wanasema najua huyu hawezi akafanya hivi, hata sioni akifanikiwa kwa hii maisha huyu, sioni mahali anaenda. Hiyo kipimo ni yao, usiiweke katika vipimo vyao. Inua imani, inua moyo wako kwa Bwana. Wewe tu ndio uko na ushuhuda wa mahali unaenda. Usiambie mtu, ni wewe tu uko na ushuhuda wa mahali ambako unaenda. Wewe ndio uko na ushuhuda wa kule unaenda na yule mwenye kukutendea. Wewe tu ndio uko na ushuhuda wake. Huyo tu ndio uko na ushuhuda wake. Hakika iwe moyoni mwako, hakika isiwe kwa watu wale ambao wanakuona. Wachana na madharau yao, wakupatia kiti ya nyuma kaa. Wewe ukielewa, I am greater in the eyes of my God and in my faith than vile ambavyo walinipimia. Kiwango changu ni changu, sio kile ambacho wananiweka. Kiwango changu hawatakiteremusha, kiko mikononi mwake Bwana. Imani yangu inasema ninafika niendako. Imani yangu inasema biashara yangu itakuwa kuu. Imani yangu inaongea huduma itakuwa kubwa. Imani yangu iko na sauti kuliko yanayotendeka na yale watu wanasema. I can do, inaweza ikasimama na iongee kwa sauti. I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Hallelujah. We worship you, Lord. This is a season of restoration. Lord, restore my faith. In the name of Jesus. Lord, restore. I ask you. Jesus, restore my boldness. Restore, Lord, my visions. Restore, my Father, ability to claim what belongs to me. Ability to believe. Ability, Jehovah, restore the name of Jesus. For it is not by power, not by mighty, but by your Spirit, says the Lord. Oh yes, my Lord. This is a season of restoration. We worship you, Lord.